Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumatatu ya Pasaka, tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2018. Leo Jumatatu hii ya Pasaka bado tuko katika oktava ya ufufuko wa Bwana Yesu. Bado tunaendelea na shangwe na chereko chereko za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, Jumatatu hii ya Pasaka ni sikukuu kubwa sana, tena sio katika kanisa letu hili moja takatifu Katoliki la Mitume, bali hata katika mataifa mengine na katika makanisa mengine hapa duniani. Mpaka hapo, kabla sijaendelea na mafundisho, na waomba ninyi wapendwa wasikilizaji na watazamaji, sote tumshangilie Kristo mfufuka aliyeshinda dhambi na mauti. Haleluya! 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 Basi sote tumpe Mungu sifa na makofi na vigeregere kwa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana. Wapendwa familia ya Mwenyezi Mungu, ninyi mnaonisikiliza, katika somo letu la kwanza la leo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 22 hadi wa 32, tumemsikia Mtume Petro katika hotuba yake aliyoitoa siku ya Pentekoste. Hiyo ni hotuba aliyotoa Mtume Petro ili kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika hotuba hiyo ya Mtume Petro, mwishoni mwa mafundisho yake tumemsikia Petro akisema, huyo Yesu Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 32. Kumbe wapendwa wangu, mimi na waasa kila mmoja wetu tumuunge mkono Mtume Petro, tutangaze ukweli wa tukio hili la ufufuko wa Bwana Yesu bila kuuficha, bila kuufisha. Kumbe sote, mimi na ninyi, tutamke hadharani kwamba Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Ninapoasa juu ya huo wajibu wa kila mmoja wetu kumtangaza Kristo mfufuka, mshindi wa dhambi na kifo au mshindi wa dhambi na mauti, baadhi yetu na baadhi yenu, tena hata wengi wenu mlioko hapa katika kusanyiko hili la sikukuu ya leo ya Jumatatu ya Pasaka, wengi wenu ni waoga. Ninyi ni waoga, mnaogopa. Ninachomaanisha ni kwamba baadhi na hata wengi wenu ni waoga, mnaishi kwa hofu, mnaishi kwa kuyaogopa maneno na macho ya wenzenu mnaoishi nao na wale mnaofanya kazi pamoja nao, hasa wale wanaowazunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Hofu na uoga wenu ni kwamba mnajiuliza, hivi mkishuhudia kuwa Yesu alifufuka, Yesu amefufuka, ameshinda dhambi na mauti, ameshinda nguvu za shetani, mnajiuliza hivi hao wenzenu hasa wa madhehebu mengine watawatazamaje kwa macho yao? Watawasemaje? Watawaangaliaje? Na watasemaje juu yenu kwa maneno ya midomo yao? Wengi wetu na hata wengi wenu mnayaogopa macho na maneno ya wanadamu wenzenu kuliko jinsi mnavyomwogopa Bwana Mungu na kuliko jinsi mnavyomwogopa Yesu mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Baadhi yenu na hata wengi wenu mnaishi kwa hofu na woga wa kuitangaza habari njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mnashindwa kusali vizuri na kulihubiri neno la Mungu kwa wenzenu kwa sababu ya hofu inayosababishwa na woga wenu dhidi ya macho na maneno ya wenzenu, kwamba watawasemaje na watawaangaliaje na watawatazamaje na watawaonaje. Wapendwa taifa la Mwenyezi Mungu mliokusanyika hapo, hapa mpo, hapo mpo, tuko pamoja? Kama tuko pamoja, na wauliza swali hili. Hivi ndugu zangu, macho na maneno ya wenzenu ndiyo yamekuwa Mungu wenu? Wapendwa mnaoendelea kunisikiliza na kunitazama, ni katika mtiririko huo huo utakuta baadhi yetu na hata baadhi yenu mko radhi na mnadiriki hata kudanganywa na kushawishiwa kupokea rushwa na kuhongwa kwa kupatiwa kitita cha fedha, fedha nyingi, ili kuupindisha na kuupotosha na kuuficha na kuufisha ukweli, kama walivyohongwa fedha nyingi wale maaskari waliokuwa wakililinda kaburi la Bwana Yesu. Yaani wale maaskari ambao tumewasikia habari zao katika Injili yetu ya leo ya Jumatatu hii ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, ukweli ni kwamba hao maaskari waliokuwa wakililinda kaburi la Bwana Yesu walikuwa wanaelewa vizuri sana juu ya tukio la siku ile ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini maaskari hao, walinzi hao waliokuwa tayari kulilinda kaburi alimokuwa amezikwa Bwana Yesu, waliposhawishiwa na wazee wakapewa fedha nyingi, walipopokea rushwa, walipotoshwa ili waseme uongo badala ya kusema ukweli. Walipotoshwa ili wasiseme ukweli juu ya tukio la siku ile ya ufufuko wa Bwana Yesu. Hivyo wale maaskari baada ya kuhongwa kwa kupewa fedha nyingi, walifundishwa kuuficha ukweli wa tukio la ufufuko wa Bwana Yesu. Wazee waliwaambia maaskari kwamba mkiulizwa Yesu yuko wapi au ni nini kilichotokea, ninyi semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilika kwa liwali, sisi tutasema naye nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wale maaskari wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Ndugu zangu, tunayasoma na kuyatafakari hayo kutoka katika maandiko matakatifu, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 mstari wa 13 hadi wa 15. Wapendwa katika Kristo, fedha fedheha. Na mimi ninachotaka kuwafundisha ni kwamba hao makuhani wakuu pamoja na wazee walifuata falsafa mbaya inayoitwa katika msemo huu usemao, penye udhia weka rupia. Watu hao, yaani makuhani wakuu na wazee, walikuwa tayari kusema uongo ili kukanusha uhai. Walikuwa tayari kusema uongo na kutoa hongo kwa lengo la kuuzima ukweli. Sasa ndugu zangu, tujue kuwa kusema uongo na kutoa hongo kwa lengo la kuuzima ukweli ni dhambi. Tena ni dhambi zilizopo hata leo hii, tena katika siku hizi katika jamii zetu. Wapendwa familia ya Mwenyezi Mungu mnaoendelea kunisikiliza, kwa vyovyote iwavyo, kitendo hiki cha kutoa hongo ni ushahidi mkubwa kwamba Yesu amefufuka kweli kweli, kwa sababu hongo hutolewa ili kuuzima ukweli uliopo, kusudi badala ya kilichotukia siku hiyo ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kieleweke kinyume chake. Aidha, kwa hali hii ya mambo, mashahidi wa kuona, yaani mashahidi waliokuwepo na walioyaona kwa macho yao yale yaliyotukia siku ile ya ufufuko wa Bwana, wao walishuhudia mubashara au moja kwa moja kwamba Yesu hakuwa kaburini. Laiti walinzi hao wangepata ujasiri na ushujaa wa kufunua vinywa vyao na kutueleza ukweli ulivyokuwa. Ndugu zangu, jambo la kusikitisha ni kwamba walinzi hao walipewa na wakapokea rushwa ili waufiche ukweli kwamba Bwana Yesu alifufuka kweli kweli. Badala yake waliishia katika kusema uongo kwamba wanafunzi wa Yesu walikuja usiku wa manane wakamuiba Yesu, yaani wakati ambao wao walinzi walipokuwa wamelala usingizi. Wapendwa mnaoendelea kunisikiliza na kunitazama, katika Jumatatu hii ya Pasaka, tumuombe Mungu atusaidie tutumie pesa vizuri. Tumuombe Mungu atusaidie tuifanye pesa iwe mtumishi wetu na wala pesa isiwe mtawala wetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie fadhila ya imani, ili kwa imani hiyo tumwamini Yesu mfufuka, tusimame imara katika imani yetu, katika Ukristo wetu. Tumuombe Yesu mfufuka atusaidie kusimama katika ukweli na kuulinda ukweli bila kuupotosha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuepukane na vitendo viovu vya kupokea rushwa au kutoa rushwa. Pamoja na hayo, tujue kuwa rushwa ni adui mkubwa wa haki katika jamii ya watu wanaotuzunguka na hasa tunaoishi nao, na hata katika jamii ya watu tunaofanya kazi pamoja nao. Tujue pia kuwa ukweli ndio daima utakaotuweka huru na sio uongo na vile vitendo visivyo vya kiadilifu. Katika wazo kuu la siku hii ya leo, Jumatatu ya Pasaka ya mwaka huu wa 2018, ni kwamba wewe Mkristo au wewe mwanadamu hupaswi kuwa nyuma ya vizuizi na kuwa mfungwa. Wewe mwanadamu sio mtumwa. Wewe umeshawekwa huru kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana Yesu. Basi leo tumuombe Kristo mfufuka aliyeshinda dhambi na mauti atupatie ujasiri wa kusimama imara katika imani yetu. Daima tuulinde, tuusimamie na kuutetea ukweli. Daima tuyasifie yale yaliyo mema na tuyakaripie yoyote yale yaliyo mabaya na maovu. Na mwisho, ndugu zangu, tumuombe Kristo mfufuka atujalie ujasiri wa kuepukana na vitendo viovu visivyo vya kiadilifu vya kupokea na kutoa rushwa, vitendo vya kuupindisha ukweli. Tumuombe Kristo atuepushe na vitendo vya kuupotosha ukweli, atuepushe na vitendo vya kuuficha ukweli, atuepushe na vitendo vya kuufisha ukweli na kuupindisha pindisha uhalisia wa matukio Na kusema uongo badala ya ukweli wenyewe. Wapendwa taifa la Mwenyezi Mungu, kwa kumalizia, mimi nawaasa tuwe wa kweli, maana ukweli ndio utakaotuweka huru. Mwisho nimalizie kwa kumnukuu Mtume Petro kwamba Yesu huyo Mungu alimfufua na sote tu mashahidi wake. Tunasoma hayo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 32 kama tulivyosikia katika somo letu la kwanza la leo. Haleluya! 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 Nawatakia sikukuu njema ya Jumatatu ya Pasaka mwaka wa 2018. Tumsifu Yesu Kristo.